Mahusiano kati ya Ebitoke na YUSUPHMLELA ni mahusiano ambayo yanapigwa mawe sana sasa hivi Instagram. Sasa watu wengi wanaona kama Ebitoke hastahili kuwa na YUSUPHMLELA. Sijajua ni kwa nini, pengine ni uchekeshaji wake ama unafahamu character ambayo alikuwa anaitumia kipindi anafanya uchekeshaji, mambo ya kujipaka paka mawese yale ni kama kikatuni katuni fulani hivi, unajua zile. Lakini watu wanasahau kwamba hii ni sanaa, lakini kuna maisha vile vile nje na kazi yake ya usanii. Sasa wamekuwa wakimshambulia sana kwenye peji yake ya Instagram. Ukipita sasa hivi hata kwenye post nyingi wanamtukana, wengine wanachukua picha zake na kumkejeli, na wengine wakawa wanazungumza kipindi kile mahusiano yameanza tu mwanzoni pale kwa sababu nafahamu Ebitoke ndo alikuwa anamposti sana YUSUPHMLELA. Wakasema mbona wewe unamposti sana huyu jamaa, alafu jamaa kama kakausha hivi anaona noma kukuposti. Baada ya muda tukaona Yusuf ameshaanza kumshare na akawa anamposti sana Ebitoke, ikawa hivyo. Sasa bado watu hawaridhiki, wameendelea kumshushia mvua ama povu zito Ebitoke, wakiona kama anapotea anaenda kuchezewa. Sasa Ebitoke mwenyewe ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kuonesha kusikitishwa na the way watu ambao wanamkejeli na kumtukana, na ameweza kuweka picha ambayo inamuonesha akiwa yeye na mpenzi wake YUSUPHMLELA, alafu akaandika, hivi binadamu mkoje jamani? Ina maana mimi sio mwanamke mpaka mnitoe kasoro kiasi hiki? Mimi siwezi pendwa? Acheni wivu bwana. Watu wakipendana makosa haya, nipumzisheni leo ndo mwanzo na mwisho kumposti, mengine private. Ka umeona Kwa maana ya kwamba sasa mapovu ya watu anamfanya ampeleke mafichoni YUSUPHMLELA asimposti kutokana na watu ambao wanamzungumzia vibaya.
Ebi analalamika kwamba kwa nini watu wanamsema vibaya, watu wanamzungumza vibaya kwamba yeye hastahili kupenda, kwamba yeye kuwa na Mlela inakuwa ni shida, watu wana complain kweli kweli yani. So kama binadamu, kama mwanamke ambaye pia anapenda, moyo wake umempenda bwana YUSUPHMLELA, anaamua kuzungumza na watu kueleza kwamba kwani yeye ana moyo wa kupenda. So ameamua kusema ndio mwisho kumposti. Unajua nini ambacho nakiona hapa ni kwamba watu wa huko mitandaoni kama vile wanakerwa na zile fujo za Ebitoke kumposti YUSUPHMLELA. Unajua zile kumposti mara nyingi, na hii inakuja baada ya wengi kusema kwamba uchawi upo. Yani Ebi kuona Mlela kwamba uchawi upo, kwamba pengine Mlela ana huruma, anamuonea huruma. Hizo ni kauli ambazo ukiziangalia kwamba uchawi upo au Yusufu ana huruma, ni kwamba hawaendani, kwamba Yusufu hakustahili kuwa na Ebitoke. Kama ulivyosema, pengine watu ambao wanamchukulia Ebitoke ni mchekeshaji, anapaka mawese usoni, uwanja wa kwenda ule, uwanja mkubwa, unajua uwanja wa kwenda, uwanja fulani hivi mkubwa sana. Sasa wakiangalia ule uhusika wa Ebitoke ambao ni wa uchekeshaji, basi watu wanaona kabisa kwamba pengine Ebitoke hakustahili kuwa na YUSUPHMLELA. Sasa ndio maana unakuta mapovu yamekuwa ni mengi sana, na wengine wanasema eti kwamba eti wanahisi pengine Ebitoke sasa hivi ameanza kujichubua, anatumia Carolite eti. Unajua zile kwamba aache kutumia Carolite, lakini pia aache kwenda gym, ataharibu eti uzazi. So watu wanakuwa wanamshambulia sana Ebitoke, lakini mwisho wa siku inabidi yeye pia hili kama vile alikubali, kwa sababu unajua wengi walimjua Ebitoke si mtu mambo kama haya. Sasa baada ya kuwa na posti labda anamposti mpenzi wake, imekuwa ni kitu kipya kwake, ndio maana watu wengi pia wanaanza kumdiss na vitu kama hivyo. Na hiyo issue pengine wanasema wengine wanamwonea wivu, kwa sababu labda mtu akimwangalia YUSUPHMLELA basi anajenga picha kwamba Mlela anapaswa kuwa mwanamke wa namna hii, lakini sio Ebitoke. Unajua zile. Sasa yeye naona yeye kwa upande wake imefika wakati sasa anaamua kuongea na hao watu kwamba amwache, hata yeye pia mja, yeye pia mja kwamba ana haki ya kupenda, moyo wake pia wanyama, na ushampenda YUSUPHMLELA, kwa hiyo muache Ebitoke, yeye pia mja, ana haja ya kuwa na YUSUPHMLELA. Unajua maana haja ni Google au sio? Haya.
Sawa, sasa Yusuf mwenyewe ameonyesha ni mtu ambaye hajamkubali Ebitoke kama hivyo watu ambao wanamchukulia, kwa maana ya kwamba ama unajua zile video zake ama picha zake ambazo amepiga akiwa mpaka mawese, watu wanazitafsiri tofauti, wanamuona kama mwanasesere fulani hivi ama kinyago fulani hivi. Lakini yeye amekuwa anapenda sana kuziposti hizo picha, kwa sababu kuna hii picha moja ambayo Ebitoke hapa amejipaka hayo mawanja, sijui mafuta futa kama yote. Yusuf aliichukua afu akaiposti kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaweka makiskisi na makopa. Ebitoke naye akasema oh, alafu akamwekea naye makopa kopa hapa. So unaona design kama Yusuf yeye kakubali. Unajua Yusuf naye ni mwigizaji, unajua. Kwa hivyo anakuwa anaelewa haya ni maisha tu ya uigizaji, lakini anaujua uzuri wa Ebitoke akiwa nje ya uigizaji. Ndio watu pengine wanashindwa kutofautisha hicho. Watu wanachukulia ile image ya Ebitoke akiwa mwigizaji na vile mpaka yale mawese sijui mafuta gani anapakaga usoni yale anakuwa kama kimwanasesere, wanamchukua yule wanamweka na Mlela, wanaona kabisa hapa ngoma mbili tofauti, unaelewa zile. Lakini Yusufu yeye anajua uzuri wa Ebitoke akiwa hana yale mawese, akiwa Yuko kawaida kama binadamu mwingine wa kawaida kawaida nje na kazi yake ya sanaa. So hilo limekuwa ni povu zito sana ambalo analipata Ebitoke, na ndio maana mwenyewe anajisikia vibaya. Of course sio jambo zuri. Nimeona mpaka kuna mwingine ni comedian mwingine, hatuwezi tukamtaja, ila ni comedian mwingine ambaye alikuwa anapita kwenye page ya Ebitoke. Sijui naye alikuwa anamtaka pengine Ebitoke kama imeshindikana. Inaonekana mama ameumia kweli kweli kwa sababu page ya kwanza tunampa kiki tu, alafu mtu mwenyewe yes. Yeah. Kuanzia page post, tuna post ya kwanza alikuja ka comment akazungumza hivyo hivyo. Post ya pili Ebitoke muona akaona mtoleo vivu akamchana, bro niache na mahusiano yangu na nini. Jamaa amekazania, oh huyu anakuchezea anakuchezea. Yaani haamini kama Yusufu anaweza kampenda Ebitoke.
Bwana anaona wivu yo. Nimekuelewa vizuri sana ndugu yangu. Umesema kwamba pengine Yusuph Mlela kuna kitu amekiona cha tofauti kwa Ebitoke akiwa hana yale mafuta yake yale mawese yale, yakiwa na anametameta hivi, akiwa hana yale, basi Yusuph Mlela kuna kitu ambacho anakiona pale cha tofauti. Sasa mimi naongezea hapo, unajua Yusuph Mlela bwana amepita katika mahusiano mengi huko nyuma, kapita, ndio maana yake sio wa kwanza Ebitoke. So usikute kuna kitu ambacho amekiona kwa Ebitoke huko nyuma kote hajaona hicho kitu. Umenipata vizuri? Labda nikuelezee vizuri nielewe. Pengine hujanielewa ndugu yangu Chris, au sio bwana? Pengine Mlela katika watu ambao walikuwa nao wote huko nyuma, Ebitoke ana kitu ambacho special kwa wale wengine hawana. Kwa mfano, unaweza kawa wewe unakula labda kwa mama ntilie huyu, kesho huyu, kesho kutwa kule. Ile kwa sehemu utakula kwa mama ntilie, utapata chakula kitamu yani, msosi fulani ambaye mzito, yani unajua zile. So ladha pengine ya mama ntilie wa leo ndio itakufanya ugande pale kila siku ule pale. So usikute kuna kitu ambacho kipo kimeongezeka kwa Ebitoke pale. Kama ni wale basi wali wa nazi. Kama ulikuwa unakula mafuta huko nyuma, sasa hivi wali wa nazi, marage ya nazi. Sasa Ebitoke wali nazi, marage nazi. Umeelewa eh?
Sawa, sasa wanasema mapenzi ni ya watu wawili ambao wamependana. Kama wao wawili waliamua kupendana, basi tuwaache, kwa sababu hakuna mtu ambaye atawapangia lini waingie kwenye mahusiano ama waachane. Ama hakuna mtu ambaye anaweza kumpangia Ebitoke ni yupi wa kumpenda na yupi sio wa kumpenda, ama kumpangia Yusuph Mlela vile vile, au sio? So tuache tu mahusiano yaendelee, na maneno ya Instagram obviously hayawezi kuisha, ingawa Ebitoke mwenyewe anasema sasa hivi ataacha kumposti ili walimwengu waridhike. Mambo yake yote ataweka private sasa hivi ya kimahusiano. Na nadhani pengine imekuja hii kwa sababu unafahamu Ebitoke haya ndo kama mahusiano yake ya kwanza kuwa anaweza kuyapost post, kuya share. Utakumbuka yes, mahusiano ya Ben Pol hayakuwaga serious hivyo. Yeye ndo alikuwa anaongeongea sana, lakini Ben Pol hajawahi kuongea sehemu yoyote. Lakini ukiangalia kwa Mlela design kama wanaonyeshana upendo, mapenzi na ya hapa na pale. So watu hawapendi hicho kitu. Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa.